Niendelee kuomba. Nimesikia hapa masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wanasema wanatoa elimu ya kiroho shuleni kwa wanafunzi na elimu ya jamii. Niendelee kuwaomba taasisi za dini. Viko vipindi serikali imetenga kule kwenye mashule na vyuo kwa ajili ya elimu ya dini, lakini sisi sote ni mashahidi pia, bado maadili ya vijana wetu tungetamani yaboreke zaidi, bado hayajafika pale ambapo nchi yetu ya Tanzania tungetamani kuwa na watu wenye maadili ya kiasi hicho. Tukitoa elimu ya dini mashuleni na vyuoni, niendelee kuwaomba elimu ile isisitize sana pia mambo ya maadili kwa ajili ya vijana, ili nchi yetu iweze kuwa na watu wenye maadili ambao wamepata elimu sahihi inayoendana na hofu ya Mungu, lakini pia inaowataka wawe wachapakazi na kuwa Watanzania wenye sifa.
Awe mpagani, awe Muislamu, awe nani sijui, huduma yako iwafikie wote. Tumeelewana eh? Ehe, iwafikie wote. Alafu msalaba ukitazama tena ni mbao mbili, si ndio? Ukichomoa mbao ya juu zinabaki mbao mbili ambazo hazikuungana. Sawa? Mbao mbili ambazo hazikuungana hazifanyi msalaba. Kweli uongo? Zinabaki tu zimesimama hivi. Lakini ukiweka pamoja zinafanya msalaba. Hilo maana yake nini? Unity, umoja. Naomba sana mshikane, mshikane masista. Asiwepo kusema huyu ha mrefu zaidi, huyu ha mnono mno, huyu ha asili yake gani, huyu ha kasoma, huyu ha a. Mshikamano mbele kwa mbele. Tumeelewana eh?
Mimi naitwa Winston Mlombo. Haya mataasisi kwa kweli tunayashukuru kwa watoto wale yatima, inasaidia sana, inawachukua na wengine inawasomesha, inawakuza, kwa hiyo bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunayashukuru haya mataasisi.
Naitwa Donata Flumenzi Msaki. Manufaa ya shirika hili la Mtakatifu Gemma Galgani, kwanza sisi waumini wa WATA tumenufaika kwa maisha yao, kwanza kwa sala, malezi yao, wametulea, wametufundisha.